Sasa harusi nyingine ni Jumamosi, wanacheza mpaka saa 7, haifungi, hatuendi nyumbani, watu wanafurahi tu. Sheria ya kile cheti cha ndoa inasema ndoa ifungwe tarehe 20 na ngapi leo? 23. Tarehe 23 inaisha saa ngapi? 23 ni saa 6. Maana yake ikifika saa 6 bwana harusi na bibi harusi wawe wameshafunga ndoa. Ndoa haifungiwi hapa, ndoa inatabiriwa kufungwa hapa. Hakuna kitanda hapa, itafungwaje? Mambo yetu ni ya imani. Imani ni ya hakika ya jambo litarajiwalo, sio kwamba hapa ndio wanalala hapa. Ndoa ni kitu ingine, my friend. Ndoa ni huko nyumbani kwake, saa huko nyumbani, lakini hakikishe saa 6 ameshafunga ndoa, ili hiyo ndoa isiwe batili. Maana cheti ni cha serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sisi ni mawakala. Sheria inasema isifungwe baada ya saa 12, yaani bendera ya taifa ikishuka, hakuna ndoa inafungwa kanisani. Kama walichelewa, wamechelewa, tunakwenda kesho. Na kiroho sasa, ndoa ifungwe leo leo tarehe 23. Sasa saa 7 ndio wanatoka kwenye ukumbi. Saa 7 tarehe ya ndoa imeshapita, kwa sababu hapakuwa na kiasi. Walipopanga ratiba, ratiba haikuangalia kiasi. Ilipofika kule, master of ceremony wamechukua mjini. Kuna mtu mmoja hapa mjini mzuri sana kwenye kwa MC, wamemchukua mataifa, ndiye anaendesha kule. Sasa mambo ya kanisani mtayaweza tena? Kule kuna utaratibu mwingine.